Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wauzaji wa sukari kwa bei ya jumla wamewatupia lawama mawakala wa bidhaa hiyo kwa kuongeza bei ya jumla kwa wastani wa shilingi 2800 kwa kilo moja na kusababisha bidhaa hiyo kuadimika hapa nchini. Inadaiwa ongezeko hilo limewafanya kushindwa kununua sukari kutoka kwa mawakala kwa ajili ya kuuza kwa wafanyabiashara wa rejareja, hatua iliyochangia bidhaa hiyo kuadimu na maeneo mengine kuuzwa kwa bei ya juu. Mwanaardhi wetu Henry Mabumo anatupasha zaidi.
TBC Ardhio imezunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kujionea upatikanaji wa sukari.
Pia kulikuwa na msukosuko, watu wengine tulikata tamaa kuuza kwa sababu unaenda unanunua sukari, unakuja dukani kwako unauza, alafu anakuja polisi anakusimamia anakuambia unauza sukari bei mbaya nini, inakuwa ni usumbufu mtaani.
Tulikuwa tunapendelea kama hiyo sukari ipo ya serikali ituletee wao, afu atuuzie bei ambayo hiyo anayotaka, afu na sisi tuje tunaona wafanya biashara tunapata kiasi gani.
TBC Ardhio imetembelea baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kujionea maduka yakiwa hayauzi bidhaa hiyo.
Serikali inasema 2600 na kwenye maduka ya jumla tunanunulia 2800 kwa bei ya jumla. Kwa hiyo tukileta dukani na inatakiwa tuuze kwa bei kama 3000 kwa sababu unakuta sehemu tuliochukulia ni mbali, tumetumia gharama.
Kukosekana kwa bidhaa ya sukari kwa takriban wiki kadhaa sasa kunaonekana kuleta sintofahamu kwa wananchi na kuwafanya kuanza kutafuta njia mbadala.
Tuna miezi kibao tunakunywa uji wa chumvi tu, kwa sababu tumekuwa tumerudi kama enzi zetu za zamani. Sukari hamna, ukibahatika kuipata kama ndio hivyo kilo 5,000 4,000, lakini sukari hakuna.
Bodi ya sukari SBT ndiyo yenye mamlaka ya udhibiti wa bidhaa ya sukari hapa nchini. Mkurugenzi mkuu Profesa Kenneth Bengesi anafafanua kuhusu sintofahamu hiyo.
Sukari ambayo ipo bandarini, kuna iliyoingia jana tani 1500, lakini kuna 2500 zimeingia leo, na tunategemea tarehe 12 na tarehe 15 kuna tani kama 5000 zingine zitaingia. Kwa maana hiyo ukichukua zile 3000 na 5000 tutakuwa na tani kama 8000 mpaka ifikapo tarehe 15 ambayo ni kesho kutwa.
Bwana, sukari unayo?
Sukari sina.
Naam, hizo ndizo kauli za wafanyabiashara wanaouza sukari kwa bei ya rejareja. Katika maduka mengi hapa sukari hakuna. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tueleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kuwavua wanachama bunge wake wanne ambao ni David Silinde mbunge wa jimbo la Momba, Wilfred Lwakatare mbunge wa Bukoba mjini, Anton Komu mbunge wa Moshi vijijini pamoja na Joseph Selasini ambaye ni mbunge wa Rombo. Wakati chama hicho kikiwavua wanachama hao bunge, wenyewe walikuwa katika kutekeleza majukumu yao bungeni kama kawaida.
Yaani tena bila unafiki, nimelipokea kwa furaha, japo ni tamko lenye kunisababishia taharuki, kwa sababu sikutarajia kwamba ningepewa adhabu hiyo, kwa kutilia maanani kwamba mimi utumishi wangu ndani ya siasa za vyama vingi ulianza mwaka 91 kabla hata vyama vingi havijaanzishwa kisheria. Kwa hiyo hata sheria ilinikuta tayari nimo, na wengi ambao nilikuwa nao kwenye siasa ndio hao ambao wako ndani ya Chadema na wengine wako CUF.
Jambo hilo ndio ambao nilikuwa nategemea kwamba na sisi hata wale wanne ambao tumefukuzwa, nilikuwa nategemea jambo hilo hilo na sisi tuandikiwe barua, tuitwe, tuhojiwe, alafu baada ya hapo chama kichukue maamuzi yake, kwa sababu katiba ya Chadema iko wazi kabisa kwamba kama mnataka kumchukulia nidhamu mbunge, diwani, mwenyekiti wa halmashauri, hata mwanachama yoyote, lazima kwanza umwandikie barua ndani ya siku 14, umpe atoe maelezo. Baada ya hapo muite aongee, alafu baada ya hapo ndo hatua za kinidhamu zichukuliwe. Sasa hiki kilichofanyika ni watu wamekaa huko wamejisikia tu wao wenyewe wakaona watufukuze. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba chama kimeshindwa kuheshimu ile principle of natural justice, kwamba unahukumu kwa kusikiliza upande mmoja.
Naye Spika wa Bunge Job Ndugai akaeleza hatma ya wabunge hao.
Mpinzani wa chama fulani anafikiri yeye ana tiketi ya kuropoka tu, hata misingi, mila, desturi, utamaduni hakuna. Vitu vya ajabu sana. Tuachie watoto marehemu, ndugu wa marehemu wabaki kwa amani. Wana mengi ya masikitiko kutokana na ndugu zao, wazazi wao kuweza kuondoka hapa duniani. Ni mpango wa Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tusivuke kwenda ambako hakutakiwi kwenda na kushangilia sana kila mtu akifariki, wao ni sherehe kwenye mitandao huko. Niendelee kuwapongeza sana wabunge ambao wameendelea kuhudhuria bunge hili la bajeti wote, na nawatia moyo muendelee, na kesho tutatoa orodha, maana kesho tunapiga mstari ya wale ambao hawajatii maelekezo ya kiti hadi sasa, na kwamba maelekezo yale bado yako pale pale, kurudisha zile fedha kwa wale ambao hawajatii, na watakapokuja lazima kila mmoja awe na clearance certificate ya kwamba amepimwa COVID-19 na ameonekana ni negative. Vinginevyo kesho tutatoa orodha, vinginevyo hautapokelewa, haitakubalika kabisa.
Na mtazamaji, tukiachana masuala hayo basi ya bungeni, dawa ya Covidol inayodaiwa kutibu ugonjwa wa corona imeleta mtafaruku baada ya taarifa zake kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. TBC Aridhio imefuatilia ukweli wa dawa hii ya kutibu corona kwa kuzungumza na mamlaka mbalimbali za serikali wenye dhamana ya kuthibitisha taarifa hizo. Mwanaridhi wetu Samahela amefuatilia kwa kina ukweli kuhusu dawa hiyo.
Ugonjwa wa korona ni miongoni mwa magonjwa yanayotajwa kuwa idadi kubwa ya watu duniani. Dawa halisi ya ugonjwa huu bado haijapatikana na kuthibitishwa duniani kote. Kwa hapa Tanzania, taarifa ya dawa ya Covidol zimesambaa kwenye mitandao. Safari yangu imeanza kwa kuonana na mgunduzi wa dawa hiyo, Profesa Hamisi Malebo, ambaye amesema dawa hiyo imethibitishwa na mamlaka ya serikali.
Kwanza kabisa, baada ya kuitengeneza, tumeiwasilisha kwenye mamlaka ya serikali, imepimwa na imeonekana ina ubora na ni salama kwa matumizi ya binadamu. Hii dawa imetumika kwa wagonjwa wachache wenye virusi vya korona, na hawa wagonjwa wachache wameonekana kupata nafuu mapema.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti wa maendeleo ya viwanda Tanzania TIRDO, Profesa Mkumbukwa Mtambo, amekiri kuwa dawa hiyo inazalishwa na taasisi yake.
Tayari tumeshazalishwa batch zaidi ya tatu ambazo ni zaidi ya chupa 900 na chupa 300 ziko tayari kwa kwenda kufanyiwa majaribio.
Na mtazamaji, taasisi ya NIMR ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 23 ya mwaka 1979. Lakini nimefika katika taasisi nyeti kabisa ili basi kuweza kuuliza, je, hii dawa ya Covidol ambayo sasa hivi inasambaa katika mitandao ya kijamii, je, ilipita katika taasisi na kufuata taratibu zote zinazotakiwa?
Covid na mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii kama jinsi ambavyo wenyewe mmeona kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii, na bado haijafika NIMR.
Lakini je, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali imethibitisha uwepo wa dawa ya Covidol? Tafadhali tuwasikilize.
Sisi kama mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali hatuhusiki na kuthibitisha dawa yoyote inayotibu korona au dawa zingine zinazotibu, na hasa hizi pia zingine ambazo sasa hivi zinatokana na miti dawa asilia.
TBC Aridhio imelazimika kufika mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kujua endapo taarifa za kuthibitishwa kwa dawa hii imewafikia, lakini hatukupata ushirikiano. Ili kupata taarifa sahihi kuhusu dawa hii sikuchoka. Nimelazimika kufika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na kuzungumza na mkurugenzi msaidizi wa tiba asili na tiba mbadala Dr. Paul Mhame, ambaye amesema ofisi yake na wizara Haina taarifa kuhusu dawa hiyo licha ya kuona taarifa zake zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba inatibu korona.
Kuiona kwenye mitandao haimaanishi ya kwamba wizara imepitisha, kwa sababu hiyo mitandao kwanza sio mali ya wizara na haidhibitiwi na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mtazamaji, dawa ya Covidol imeonekana kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Kazi yangu ilikuwa ni kufuatilia kauli mbalimbali za mamlaka. Tukianza na Profesa Malebo, yeye anasema kwamba dawa hii inaweza ikatibu ugonjwa wa korona. Tukirudi NIMR, wao wanadai kwamba utaratibu haujafuatwa. Lakini tukirudi katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, anasema kwamba yeye au ofisi yake haijathibitisha kwamba dawa hii inaweza ikatibu ugonjwa wa korona. Tukirudi TMDA kupitia afisa uhusiano Gaudensius Mwanza, wao waligoma na wakakwepa kuzungumza chochote kuhusiana na dawa hii. Lakini mkurugenzi msaidizi wa tiba asilia na tiba mbadala, wao wamesema kwamba hawajui chochote kuhusiana na dawa hii, na hivyo wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya wale wanaotumia mitandao ya kijamii kuzungumzia dawa mbalimbali. Samaela, TBC, Aridhio.
Haya bwana, shukrani sana Mahela kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji utakuwa umepata uelewa kuhusiana na dawa hiyo ama taarifa ambazo pia zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini kumbusha hapo awali nilikueleza kile ambacho tumehoji katika mitandao yetu ya kijamii, namna utueleze basi upatikanaji wa sukari katika maeneo yako. Hapo baadaye tajiunga na naibu waziri wa viwanda Omari Mgumba aweze kutueleza kuhusiana na wa kilimo kuhusiana na upatikanaji wa sukari. Tunafahamu pia bidhaa hii inatoka shambani, kwa hivyo atatujuza naye kwa upande wake huko. Je, sukari inapatikana? Basi utakujua undani wa hayo, tafadhali salia nasi ili tuweze kujua ukweli wa hayo. Na tukiachana basi na hilo ni kwamba tuungane na Zuhura Mkwawa ambaye yuko nchini Uingereza akitueleza hali ikoje nchini kwao.
Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na maamuzi ambayo ameleta au ameamua mkuu wetu, rais wetu, watu waendelee, isipokuwa nitasisitiza tu kwamba kuwe na ile uwekaji wa hatua mita 2. Hatua mita 2 kutoka kwa kila mmoja. Kwa hiyo kama ni ofisi ambayo kawaida inafanywa kazi na watu 6 kwa siku, wanaweza wakaenda wawili kwa siku, mradi kazi zinaenda zikiendelea. And then siku inayofuatia wakaenda wawili wengine, yani kukawa na watu uendaji kwa awamu ili kupeana nafasi kupunguza maambukizi hayo.
Naam, ni Zuhura huyo kutoka nchini Uingereza akitueleza namna ambavyo nao wanakabiliana ama namna hatua ambazo wanazichukua ili kudhibiti janga la corona. Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba wadau wa sekta ya utalii mkoani Arusha wameanza kuonyesha matumaini ya kuanza kufungua kwa biashara ya utalii kutokana na serikali kuwakutanisha kujadili namna ya kutoa huduma kwa kuzingatia usalama wa afya kwa wageni kipindi hiki cha ugonjwa wa virusi vya korona. Wadau wameonyesha matumaini baada ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kuwakutanisha kwa siku mbili, lengo la kuwakutanisha kwa pamoja namna ili kukabiliana kwa pamoja namna ya kufungua biashara utalii kwa kujenga matumaini ya biashara. Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo.
Moja ya kivutio cha watalii ambacho ni tamaduni za asili kwa kabila la Masai. Kwa sasa hakuna wageni, lakini matumaini ya wadau wa sekta ya utalii yanarejea.
Ninachokiona ni kwamba kuna baadhi ya wageni ambao walishalipa hela zao na ziko mikononi mwetu, kwa maana ya kwamba hawajadai refund, lakini wameahirisha ile safari yao mpaka hadi itakapotengamaa. Kwa hiyo wale ambao walishalipa deposit, wale kuna nafasi kubwa ya kuweza kuja pale hali ambapo itakuwa imetengamaa, ambao tunatarajia pengine kuanzia mwezi wa 9 wa 10 kuendelea.
Lakini pia umeonyesha wasiwasi wa muda.
Kwa uzoefu wetu ni kwamba wageni wanaokuja wanakuwa wana miezi karibia 5 kabla ya ile tarehe ya kusafiri. Sasa tuko mwezi wa 5, mpaka sasa hivi makampuni mengi bado yamefungwa, hoteli bado zimefungwa. Maana yake ni kwamba hakuna booking mpya. Kama hakutakuwa na booking mpya mpaka mwezi wa 6, hatutarajii kwamba season ya mwaka huu tutakuwa na kazi.
Kando, waziri mwenye dhamana maliasili na utalii anabainisha mikakati ya biashara ya utalii.
Kwa hivyo sisi tunaona kuna matumaini kwamba pengine Sekta yetu kama itakuwa ya kwanza kurecover, basi na sisi kama taifa ni lazima tujipange namna ya kuanza kupokea sasa wageni wakati COVID ikiwepo. Na nchi nyingi, mashirika mengi, kwa mfano Emirates wameanza kutoka taratibu taratibu, KLM wameanza kutoka, Swiss wameanza kutoka.
Matumaini ya ripoti kuhusu mwongozo wa kufanya kazi kwa wadau wa utalii yanabainishwa.
Lakini kuna mambo mengine immediate, medium term na long term kwa ajili ya kupambana na athari hii, na vile vile kuja kuangalia athari kama hizi zinaweza zikadhibitiwa vipi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.